Kamwe usipande gari moja ambalo mnasafirisha mwili wa marehemu kwenda kuzika. Kwa nini nasema hivyo? Sikiliza simulizi hii mwanzo mpaka mwisho, alafu wewe utaniambia ni kwa nini na kukanya ama na kuonya kupanda gari hilo. Kijiji cha Mwaluseke kilikuwa kimejificha mbali ndani ya milima ya kijani, umbali wa zaidi ya kilomita 40 kutoka mjini. Ni kijiji kilichoishi watu wachache wenye upendo, lakini pia kilijulikana kwa imani za kale kuhusu mizimu, ndoto na matukio yasiyoelezeka. Mwenyekiti wao aitwaye Juma Sefu alikuwa mtu maarufu mwenye busara na kila mtu alimpenda. Kwa miaka mingi alikuwa sauti ya haki, msuluhishi wa migogoro na kiongozi wa heshima sana kijijini. Lakini siku moja, kama upepo mbaya ulivuma hivi, ghafla afya yake ilianza kuyumba. Mwanzoni alikuwa akilalamika anasikia maumivu madogo ya tumbo. Baada ya siku chache, maumivu yakawa makali kiasi kwamba hakuweza kutembea tena. Wazee wa kijiji walienda kumjulia hali, wakamkuta amelala kwenye mkeka wa katani, uso wake umefifia kama mtu aliyepoteza damu nyingi. Huku wazee wakizungumza, "Tumsaidie huyu mtu," alisema mzee Nchimbi akinyanyua fimbo yake ya mti wa mninga. "Kama hatutompeleka mjini, atatuaga mikononi mwetu kabisa." Na mzee mwingine alizungumza maneno hayo. Wanakijiji walijikusanya pale uwanjani, wengine wakiwa na vikapu vya mahindi, wengine wakiwa na noti za 500 500, wengine 1000. Hakuna aliyeachwa nyuma. Kila mmoja alichanga kwa uwezo wake. Walijua mwenyekiti alikuwa kama baba yao. Mwanamama mmoja aliyejulikana kama Mama Halima akalia kwa sauti ya uchungu na kusema, "Tumeishi naye vizuri sana, Mungu ampe nafuu, maana kama ataondoka sisi tutabaki yatima, tutabaki na nani sisi wanakijiji?" Haya ilikuwa ni maneno mazito ya Mama Halima akimlilia mwenyekiti. Siku hiyo ikawa ni kama harakati za uokoaji. Vijana wakakodi basi dogo lililokuwa likifanya safari moja kwa wiki kuelekea mjini. Basi hilo lilijulikana kama Mateso Express. Basi bwana, asubuhi iliyofuata saa 1 kamili basi likafika. Likawa limejaa wanakijiji 25 wakimbeba mwenyekiti Juma kwenye machela ya magogo, wakamweka kwa uangalifu ndani ya basi. Njia ya kuelekea mjini ilikuwa ni ya vumbi yenye mashimo na milima mikali, lakini kila mtu alikuwa na tumaini. Walifika hospitali kuu jioni kabisa usiku, wakapokelewa na wauguzi. Madaktari wakaanza vipimo kwa haraka, wakapewa matumaini kwamba atapona. Lakini usiku wa siku ya pili, kabla hata jua halijachomoza, mwenyekiti Juma alikata roho, aliaga dunia kimya kimya. Wauguzi walijaribu kumfufua, lakini haikuwezekana tena. Simu ikapigwa kijijini, kilio kikaibuka kama upepo wa dhoruba. Wanakijiji ni vilio tu, mwenyekiti ameiaga dunia. Habari ya kifo cha mwenyekiti ilienea haraka kama moto jangwani. Wanaume walilia waziwazi, wanawake wakilia kwa majonzi mazito kweli kweli. Wazee wa kijiji walikutana chini ya mti wa mkuyu kuamua la kufanya. "Hatuna gari jingine, lazima tumrudishe kwa basi lile lile," alisema mzee Nchimbi ambaye alikuwa mjini. Wengine walijaribu kupinga wakiogopa desturi ya zamani iliyosema ukisafiri na mwili wa marehemu kwenye chombo kimoja, mizimu yake itafanya mabalaa. Sasa wazee walikuwa wakiogopa wengine, lakini hali ya uchumi haikuruhusu kwa sababu wako watu 25 mjini. Basi lile lile likaletwa haraka, wakalipigia simu likarudi. Mwili wa mwenyekiti ukawekwa ndani ya jeneza jipya kabisa lililonunuliwa mjini. Watu 25 wanaume na wanawake wakapanda tena katika gari hilo hilo. Safari ya huzuni, safari ya kimya ikaanza. Wakati basi linaanza safari ya kurudi, mawingu meusi yalijikusanya angani kana kwamba anga lilihisi huzuni hiyo. Barabara ikawa kimya, upepo ukivuma taratibu na kila mmoja akiwa amezama katika mawazo. Lakini walipofika katikati ya msitu wa Kizinga, ambapo miti mirefu ilifunika njia, mambo yasiyo ya kawaida yalianza kutokea. Mwanamke mmoja alisikika akinong'ona, "Mnajua, kabla hatujaondoka hospitalini nilihisi kama vile mwenyekiti alinipiga na kuninong'oneza kwamba msinisafirishe kwa basi hilo, Alikuwa akizungumza maneno hayo, wengine wakamshushua wakisema ni majonzi. Lakini dakika chache baadaye taa za basi zikaanza kuwaka na kuzimika zenyewe. Dereva akajikaza tu akasema ni hitilafu ndogo tu katika basi, tuendelee na safari. Wakaendelea kidogo, lakini ghafla basi likagonga mti mkubwa kwa kishindo kikubwa likasimama. Hivyo katika basi watu wote wakasimama, vumbi likawa limetimka kweli kweli. Kwenye wingu giza kubwa likatanda. Dereva alipiga honi mara mbili, honi zilizolia kwa sauti dhaifu kama mlio wa mtu aliyelalamika. Faraja, mwanamke kijana aliyekuwa amekaa karibu na jeneza, alistuka alipohisi baridi kali ya ghafla, kana kwamba mtu alimpuliza shingoni. Jamani, kuna kitu kimenigusa, alipiga kelele sana. Watu wote wakaanza kuangaza nini hasa ambacho kimemguza. Mara taa za basi zikawaka kwa sekunde moja, zikazimika tena. Dereva alijaribu kuanzisha injini upya lakini hakufaulu. Kisha kwa mbali mlio wa bundi ulisikika juu ya mti wa mwarobaini. Mzee mmoja akatikisa kichwa akasema kwa sauti ya hofu sana, hiyo ni ishara mbaya, mwenyekiti hakupenda bundi. Lo, wanakijiji wakachanganyikiwa, lakini dereva akawasha tena gari upya likawaka na safari ikaendelea. Lakini kadri safari ilivyosonga mbele kidogo, basi lilipiga mzinga na watu wote wakaanguka. Sasa ikawa ni kuzoana zoana ili warudi wakae pamoja, waangalie nani na nani ameumia. Hivyo basi, msitu wa Kizinga ulikuwa na historia ya ajabu sana. Palisemekana zamani kulikuwa na kaburi la mchawi mmoja, na kila aliyepita usiku aliona vivuli visivyo na miili. Walipokuwa wakizungumza kwa sauti ndogo wanakijiji pale ambapo alipokuwa ameanguka na wakajikusanya, upepo ulivuma na mlango wa basi ukafunguka wenyewe taratibu ukitoa mlio wa kutisha. Wanakijiji wakakaa kimya wakitazama tu. Ndani ya basi jeneza lilikuwemo bado, likawa limetikisika na hakuna mtu. Watu wote wanakijiji walikuwa wako nje wanajiangalia majeraha yao ambayo wameyapata. Sasa mwingine akasema labda gari limeegemea vibaya, alisema kijana mmoja kwa ujasiri wa kinafiki. Lakini kabla hajamaliza, mlango wa upande wa pili wa dereva ukajifungua ghafla kwa kishindo kikubwa. Mwanamke mmoja akaanguka chini kwa hofu akapiga kelele, "E Mungu wangu, huyu mwenyekiti hataki tuwe naye." Akaanguka na chini. Wakati huo tayari ilikuwa ni saa 1 usiku. Giza limetanda kweli kweli katika msitu wa Kizinga. Hakuna aliye na simu yenye chaji na kijiji cha karibu kilikuwa mbali. Wakaamua kuwasha moto pembeni ya barabara, wengine walikaa kimya, wengine wakiomba dua tu. Mzee Nchimbi akiwa amekaa karibu na jeneza alianza kunong'ona kwa huzuni. Juma alikuwa mtu mwema, lakini alikuwa na siri zake. Nilimsikia siku moja akisema, kama nitakufa ghafla, msije mkasafiri na mimi usiku. Haya ilikuwa ni maneno ya mzee Nchimbi akisema. Wengine wakashangaa, kwa nini? Faraja aliuliza yule mwanamama. Kisha mzee Nchimbi akasema, alisema kuna kitu nyuma yake, kitu alichopambana nacho zamani lakini hakuwahi kukishinda. Wakati huo huo wanazungumza, upepo ulizidi walipokuwa wamekaa chini wamejipumzisha, na moshi wa moto ukaanza kuzunguka kama duara hivi ndani ya ule moshi. Kwa macho ya wengi, kana kwamba uso wa mwenyekiti ulionekana ukitazama nje ya jeneza. Katika ule moshi, watu walipiga kelele wakikimbia pembeni, moto ukazimika ghafla, na hapo hapo giza likarudi kubwa kweli kweli. Sauti ya mtu kama anayetembea ndani ya majani ikasikika, hatua nzito polepole zikikaribia walipokuwa wanakijiji, ambapo walikuwa wamejikusanya wote kwa pamoja. Wakauliza, ni nani hapo? Aliita mzee Nchimbi kwa sauti ya hofu. Hakuna aliyejibu, lakini sauti ikasikika tena, safari hii ikitoka ndani ya basi. Niliwaambia msije mkanibeba usiku. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni sauti nzito ambayo ilitoka ndani ya basi lililokuwa limeanguka. Wote wakasogea mbali zaidi ya basi, wengine wakilia, wengine wakisali kwa sauti. Dereva alikuwa na hofu kubwa kweli kweli, amekaa pembeni na wanakijiji. Baada ya muda mrefu wa taharuki, usiku kaendelea kuwa mrefu kuliko kawaida. Hakuna aliyelala. Walikaa wakisikiliza milio ya usiku, fisi wakilia kwa mbali, upepo ukipiga mashina ya miti na sauti ndogo ndogo ikionekana kutoka ndani ya jeneza mara kwa mara, ikinong'ona maneno yasiyoeleweka. Asubuhi ilipokaribia, walihisi baridi kali kuliko kawaida, lakini walipoanza kujiandaa kuondoka, waligundua kitu cha ajabu. Basi alikuwa pale tena, lilikuwa limepotea kana kwamba halijawahi kuwepo. Kilichobaki ni jeneza lililosimama katikati ya barabara na alama za matairi zikielekea msituni, kisha zikapotea ghafla alama hizo. Hii ni nini sasa? Walianza kujiuliza. Aliuliza kijana mmoja akiwa na macho ya hofu kweli kweli. Mwenyekiti amejichukua, Alisema mzee Nchimbi kwa sauti ya chini, tumevunja maagano ya jadi. Wakaamua hawataendelea kutumia gari tena. Wakabeba jeneza kwa mikono yao wakitembea pole pole kuelekea kijijini. Safari ikawa ni ndefu mno. Jua likachomoza kwa tabu kana kwamba dunia imechoka hivi. Wakati wakipita maeneo ya tambarale, kila mmoja alihisi kitu kizito moyoni mwake. Wengine walisema waliona kivuli cha basi likiwafuata kwa mbali, likitoweka wakitazama nyuma tena. Muda ulipofika jioni, walifika kijijini wakiwa wachovu, wakiwa hawajazungumza neno tangu walipoondoka msituni. Wakazi wote wa Mwaluseke waliwakimbilia kwa hamu wakitaka kuona mwili wa mwenyekiti, lakini walipofungua jeneza, vilio vikageuka kuwa ukimya wa kushangaza. Jeneza lilikuwa tupu. Ndani kulikuwa na karatasi moja tu imeandika kwa mwandiko wa Juma: msinililie, nilishatenda niliyotakiwa kutenda, lakini msisafiri na wafu usiku, maana usiku una macho zaidi ya watu. Mwisho kunukuu. Hiyo ndiyo karatasi ambayo walikuta ndani ya jeneza. Wanakijiji wote walikaa kimya, wengine wakilia kwa hofu, wengine wakijiuliza kilichotokea. Kisha sauti ya mzee wa jadi Mganga Mbula ikasikika nyuma yao akisema, nilijua, nilijua kabisa mwenyekiti hakuwa mgonjwa wa kawaida, alikuwa na deni la kiroho, na msitu wa Kizinga ulikuwa sehemu ya deni hilo. Kama mngeendelea kusafiri na basi hilo, msingerudi hai wote, mizimu yake ingewachukua. Tangu siku hiyo, kijiji cha Mwaluseke kilibadilika. Hakuna aliyethubutu kusafiri usiku, na kila msafiri alipita mbele ya msitu wa Kizinga kwa heshima kuu, wengine wakiweka maua au chumvi ili kupooza roho ya mwenyekiti Juma. Mwaka uliofuata walimjengea kaburi mwenyekiti chini ya mkuyu. Mauzauza ya mwenyekiti Juma yakabaki kuwa hadithi ya vizazi na vizazi. Watoto walipoanza kusimuliwa usiku wa manane, walipunguza sauti kwa hofu ya kuamsha upepo wa msitu wa Kizinga, na mpaka leo hakuna mtu aliyethubutu kusafiri na mwili wa marehemu katika gari moja usiku, maana kwao hiyo ni heshima ya mwisho kwa mwenyekiti aliyewalinda hata baada ya kifo chake. Na kufikia hapo ni mwisho wa simulizi yetu nzuri kweli kweli, mtazamaji. Sasa utaona ni kwa nini nimekuonya usipende kusafiri gari moja na mwili wa marehemu. Maoni yako ni yapi? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment. Tukutane tena katika video nyingine. Bye bye.